J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, wakati mwingine tena karibu kwenye Sports Update. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa leo napitia zile ambazo comment zimeandikwa na wachambuzi katika mitandao ya kijamii kuhusu tamasha la siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Na kikubwa zaidi wachambuzi wameandika vitu vingi. Kwanza, performance ya msanii Zuchu, wameandika vile ambavyo mwitikio full house kwa mashabiki wa Young Africans wakipongeza kwenye hilo, lakini pia kikubwa performance ya timu yao kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari kutokea pale nchini Kenya. Hapa niko na maoni ya mchambuzi anaitwa Mzee wa Jambia maarufu kama Wilson ORUMA kutoka EFM. Yeye amezungumza bwana kile ambacho amekiona kwenye siku ya mwananchi. Ilikuwa siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na umekuwa ni utaratibu wa klabu ya Young Africans kuweza kufanya sherehe hizo kila mwaka kuelekea kukaribisha msimu mpya, na mwaka huu wanaukaribisha msimu wa mwaka 2025-26, na ile walioitambulisha jana ndio squad yao ikiwa na wachezaji baadhi ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini pia na maingizo mapya. Na umeona vile ambavyo kocha alivyoselect kikosi ambacho kilianza na baadaye kuwapa nafasi pia wachezaji wengine. Jana watu hawajamuona tu Clement Mzize na Pacome Zouzoua ambao wao walikuwepo kwenye kikosi cha msimu uliopita na wanajulikana balaa lao. Mmoja kati ya wachezaji ambao walipigiwa shangwe sana ni Pacome Zouzoua, utambulisho wake pale ambapo aliyekuwa msemaji wa zamani wa Young Africans Haji Manara alipomtambulisha jana akichukua nafasi kama MC katika tamasha hilo. Na Clement Mzize pia alipigiwa shangwe, lakini siku ya jana hawakuweza kucheza na kuonyesha performance yao wakiwa na wachezaji wapya kwenye kikosi cha msimu wa mwaka 2025-26. Lakini tuachane na hayo. Mzee wa Jambia kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye bwana grocery yake ya soka, anasema kwamba jana haikuwa tu siku ya mwananchi kama siku nyingine, ilikuwa ni kusherehekea miaka 4 ya utawala wa Young Africans kwenye mpira wa Tanzania. Had so much fun. 4 years of total dominance, akitia tiki na akiweza kuwasalimu wachawi. Anasema jana tu haikuwa tamasha la wananchi, bali ilikuwa ni siku ya kusherehekea miaka 4 ya utawala wa Young Africans kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo anasema ile miaka 4 back to back ndio kitu ambacho jana Young Africans walikuwa wakisherehekea na sio tu siku ya wananchi. Kwanza hapo niambie, unakubaliana na Wilson ORUMA mzee wa Jambia? Nafahamu huyu ni mchambuzi ambaye amekuwa akifuatiliwa na watu wengi sana kupitia mitandao yao ya kijamii. Sasa lakini kingine kikubwa bwana, akiweza kushangaa bwana kikosi cha msimu mwaka 2025-26 kwa hiki ambacho amekiandika. Kwa nini nasema kushangaa? Anasema kwamba grocery ya soka kwamba Doumbia, Pacome, ECUA, Clement Mzize na Maxi watakuwa kwenye timu moja. Akiuliza swali, nimeanza kuelewa kwa nini Engineer Hersi alisema msimu huu wamesajili timu bora zaidi katika kipindi hiki cha msimu miaka 4, akimaanisha 2021 Yanga walitoa ubingwa na pointi 74, 2022 wakaongeza pointi 4 wakatoa ubingwa na pointi 78, 2023 wakaongeza pointi 2 wakatoa ubingwa na pointi 80, 2024 wakaongeza pointi 2 tena wakachukua ubingwa na pointi 82, 2025 naona wapo tayari kuongeza tena pointi za ubingwa hapo. Nani yupo tayari kubishana nao? Wilson ORUMA akiuliza maswali. Tukeshe tukiomba, haya ni majaribu. Wachawi hai, akimaliza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Clement Mzize, Pacome, Doumbia, ECUA, Maxi hao wote wako timu moja. Yanga kama wamepania hivi msimu unaofuata, na akiweza kuambatanisha pointi za misimu kadhaa ambapo kila mwaka wanamaliza mabingwa, lakini wakiwa wanaongeza pointi nyingi zaidi, na msimu wa mwaka 2024 wamemaliza wakiwa na pointi 82, akipata hofu msimu unaofuata nani anaweza kubishana na Young Africans kwa squad ambao wameisajili na wameitambulisha siku ya jana. Maoni yako ni yapi kwa Wilson ORUMA mzee wa Jambia kutoka EFM kwa hiki ambacho anakiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Unaona msimu huu hakuna mtu wa kupishana na Yanga Afrika kwa kikosi chao kile ambacho amekitambulisha siku ya jana, au unaona pia bado watapata ushindani mkubwa kutokana na aina ya ligi yetu kuelekea msimu unaofuata na vikosi vya timu vingine vile ambavyo wameweza kufanya usajili bora pia? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.